Nadhani kila mtu anamfahamu Nuru Okanga. Nuru Okanga amejaribu sana kumshauri jamaa fulani ambaye ni director ambaye anaitwa Director Trevo. Director Trevo ni jamaa fulani ambaye alikuwa ni mshikaji wa Eve Mungai. Alafu yeye ndiye alitoa Eve Mungai ushago. Kisha baadaye kipindi Eve Mungai amepata pesa, aliachana na Trevo kwa sababu unajua wakati mwingine kuna watu ambao hawana roho nzuri. Mnakuwa na yeye pamoja kwenye shida, lakini wakati ametoka alafu anakuacha na kutumia kama tissue. Sasa kulingana na Nuru Okanga, haya ndio maneno ambayo amemshauri Trevo. Amesema ya kwamba Trevo, usisaidie huyo Mungai Eve na usiingilie mambo yake tena, wacha ateseke mpaka arudi ushago mahali ulimtoa. Alikuonyesha madharau sana, akaungana na wasichana wenzake wajinga wakakutusi vibaya sana, sababu ulikuwa na pesa kidogo. Nuru Okanga advises Director Trevo. Kwa hivyo Nuru Okanga amemshauri sana huyu Director Trevo ya kwamba achane na Eve Mungai. Eve Mungai alimwacha kipindi ambacho aliona ya kwamba hana pesa. Kwa hivyo sasa hii amefaulu vizuri, ndio sasa Eve Mungai tena anamfuata. Ndio maana Nuru Okanga amemshauri ya kwamba hata kama Eve Mungai anamfuata Director Trevo, Director Trevo achane naye kwa sababu alimwacha kipindi ambacho alikuwa anamhitaji sana. Hayo ndio maisha unapasa. Wakati mwingine unaweza kuwa unasaidia mtu akiwa akavuka ama akafanya vizuri, lakini baadaye akakuacha kwa sababu atakuwa anakuona ya kwamba una maana. Hivyo ndivyo Director Trevo alionwa na Eve Mungai ya kwamba ana maana. Eve Mungai akamwacha. Sasa Eve Mungai amefika anakofika, amekwama. Sasa ndiye anarudi kwa Director Trevo. Kwa hivyo Nuru Okanga amemshauri ya kwamba achane na yeye kwa sababu alimwacha kwa sababu ya kuwa na pesa kidogo. Naita Maskini Msomi.